Taarifa ambayo imetoka hivi karibuni na imesambaa sana, moja kati ya taarifa iliyochapishwa na Daily Mail Sport ni kwamba mmoja kati ya forward wa Liverpool Never Walk Alone amepata ajali ya gari na amefariki dunia. Taarifa zinasema kwamba Liverpool star Diogo Jota amefariki kwa ajali ya gari akiwa na umri wa miaka 28. Forward wa Liverpool Diogo Jota amefariki baada ya kupata ajali ya gari huko Spain akiwa na umri wa miaka 28. Baadhi ya vyombo vya habari vya huko Ureno vimeweza kuripoti taarifa ya kufariki kwa Diogo Jota. Sasa hii ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Liverpool kwa sababu kila mtu anajua uwezo wa Diogo Jota na wale wapenzi wa PlayStation nadhani wanajua jinsi ambavyo tulikuwa tukimtumia kwenye PlayStation na tulikuwa tunapenda kumweka katika kikosi cha kwanza kwa sababu ya nguvu ambazo alikuwa nazo kwenye uwanja, lakini pia hadi kwenye PlayStation. Sasa hii ni taarifa ambayo hivi punde imeweza kuachiliwa na ulimwengu mzima utaendelea kupata update wa nini ambacho kimetokea. Na katika ajali hiyo inamhusisha striker Diogo Jota pamoja na kaka yake ambao wote wamefariki dunia baada ya kupata ajali. Na hii taarifa imeripotiwa huko Marca. Nadhani hili ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa Liverpool, na mimi kama shabiki wa Arsenal nawapa pole sana kwa kuondokewa na mpendwa wetu, lakini pia tunatoa pole kwa familia na wale wote ambao walikuwa wanaamini katika uwezo wa Diogo Jota. See you next time, siku njema iwe nawe, bye bye.